Yasikie, e Bwana, unipandishe. E Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe.
Everybody, close your eyes, please. My Father and my Lord, we come together in one spirit and in one faith to present to you the family of your people, and their problems. I know, my Lord, that it is for a long time they have been praying for the family. Maybe all these years they are in your house, they have been praying for the family, and the family was the cause, the reason that brought them to your house. The problems they had at home, in the marriage, with the children, with the parents, the problems, the lack of peace, the unemployment in the family. Many people unemployed in the house, in the family, and it was causing very difficult financial condition. And they did not know how to administrate that lack of money. And it caused many other problems in the house, like arguments, fights, swearing words, cursed words. And my God, even divorce was caused because they did not know how to deal with that shortage of money and many other problems in the house. And all these years, they have been praying for the family, for the house. They have been asking in favor of them, change their heart, to change their mind. And what they don't understand is that instead of the situation in the family to get well, better, after they started praying for the family, it looks like it got worse. They don't understand why. Now that they are praying, they are fighting. The situation inside of the house became worse. They are not bearing each other. They cannot talk to each other. They do not bear to listen the voice of one another. It is like they are enemies inside of the same house. They don't look at each other's face. They don't exchange any words, because if they try, there starts a confusion. There starts a fight. And they don't understand why they cannot talk to their family, because every time they try to speak any words, there starts the fight. We know that behind of all these problems are evil spirits that comes only to destroy. Sometimes they are together as a family. They are talking. Suddenly, they start arguing, they start fighting, and they start accusing each other. And then they don't know who started that fight. They don't know who started that confusion. And they start accusing each other. And then, my God, that has been for a long time. Your people are tired. They want to stay in a house with peace. They want, my God, to stay in a house where the family will not come in the middle of the night drunk, completely drunk, falling in need of help of someone to hold them, for them to enter in the house, because they are so drunk that cannot come alone. Oh, my Lords, how many situations your people went through. They saw their family getting divorced because of addiction. And the addiction made them to lose their job. And also they got sick, all because of this cancer, the addiction that we are fighting against to set our family free. My Lords, there are a curse in the family that no women get married in that family. Or all those who get married, they get divorced. And all of them die with the same kind of disease. These curses must be broken. It must finish In the life of your people, in the family of your people. We cannot see the devil dismating, finishing with our family and do nothing against him. We have brothers, we have sisters, we have parents, we have children that they are with their lives in the hands of the devil. The devil is playing with their lives, doing whatever it wants, making them to steal, making them to kill, making them to humanize, making them, my Lord, to drink, to smoke daha. Oh, my Father, I ask you to have mercy on those people. They don't know what they are doing. They were not bad people, but they became very evil after these demons possessed them. They are doing things that your people do not recognize. They did not grow up with that kind of character. How suddenly they started behaving in this way. My God, we know that the devil is not playing. It comes to kill, to destroy. It comes to destroy people's lives. But we cannot see it destroying our family and keep quiet. That is why we are here today. We are here right now to fight this fight against all evil that are inside of the house. They're inside of the house as they are here right now. They are here in this very moment. The devil is there in the house causing confusion, misunderstanding, misery there, unemployment, sickness is there. Those demons, they are going to leave right now because we don't accept any of them inside of our house, in our families' lives. And we use the authority that you gave to us to cast out demons, to command those spirits to leave our family and our house right now in the name of Jesus Christ. So use this authority that Jesus gave to you and start speaking to all the demons, all the evil that are there in your house, causing the problems in your family. Go ahead, make a prayer and rebuke those spirits there. Go ahead.
Zile roho za giza ambazo zinaharibu familia yako zikemee. Tumia mamlaka ya Mungu, tumia mamlaka uliokuwa nayo, haribu roho zote. Kemea uovu wote ambao unavamia familia yako. Haribu kila aina uovu, haribu kila aina ya giza, haribu kila aina ya laana. Ondoa sasa hivi watu wa Mungu, tumia yale mamlaka uliokuwa nayo na ukemee giza na ukemee ule uovu ambao unafanya kazi ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako. Mwambie wewe roho za ulevi, wewe roho za mafarakano, wewe roho za kutokuelewana, familia yangu sio yako. Watu wa Mungu, kwa imani tumia yale mamlaka uliokuwa nayo, twende watu wa Mungu, kemea ule uovu, kemea ile giza. Watu wa Mungu, una nguvu kuliko ule uovu, una nguvu kuliko ile matatizo ambayo yapo kwenye familia yako. Haribu sasa hivi, kemea, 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 wakemea uovu wote, amulo za ulevi ziachie ndugu zako, amulo za giza ziachie familia yako. Labda ni roho za talaka zinatesa familia yako. Kila wakati mtu akifunga ndoa anaishia kwenye talaka. Roho za kutokufunga ndoa zikemee sasa hivi, haribu giza lote. Watu wametumia mamlaka waliokuwa nayo, haribu, kanyaga, kemea giza lote ambao anatesa familia yako. Watu wa Mungu, haribu sasa hivi, haribu uovu wote, haribu laana zote ambazo zinaharibu familia yako. Mwambie wewe giza, hauna mamlaka juu ya familia yangu. Wewe ulevi hauna mamlaka juu ya nyumba yangu. Roho za kufeli shule, roho za kutokumaliza shule ndani ya familia yangu, ondoka sasa hivi. Roho za kutokufanikiwa achia, kemea watu wa Mungu. Ndio we uovu unatesa familia zao, unatesa nyumba zao, achia sasa hivi, ondoka, achia watoto wao, achia wazazi wao, achia kaka zao, achia dada zao. Ondoka ulevi, ondoka roho za ukahaba, ondoka roho za kutokufunga ndoa. Sema giza lote, ulevi wote, laana zote, Laana za kizazi hadi kizazi zinazotesa familia yangu, sema leo, sasa hivi ninakuvunja wewe laana, hautoendelea kutesa familia yangu. Sema upo chini ya miguu yangu. Sasa watu wa Mungu, utavuta kena ya giza, utaweka chini ya miguu yako na kuanza kukanyaga. Utavuta yale matatizo, utaweka chini ya miguu yako na utaanza kuharibu. Anza kukemea, weka chini ya miguu yako. Right now you are going to pull all the problems in your family and you put under your feet and you step on it. Mwambie giza, ondoka, ninakukanyaga. Watu wa Mungu, vuta, vuta yale matatizo. Sasa ingia ndani ya nyumba yako, ingia ndani ya familia yako, kusanya ule uovu, weka chini ya miguu yako, vuta ule uovu, weka chini ya miguu yako na ukanyage. Right now by faith, pull all the problems, all the suffering, all the cases that are troubling your family and put under your feet and start to step on it. Step all the problems in your family. Step right now. Ingia kwenye familia, kusanya, kanyaga uovu, kanyaga ile giza ambayo inatesa familia yako, kanyaga zile laana zinazotesa familia yako. Sema laana zote, uovu wote ndani ya familia yangu, ndani ya nyumba yangu, hauna mamlaka, upo chini ya miguu yangu. Sema ninakukanyaga. Sema toka, achia nyumba yangu, achia familia yangu, nenda kuzimu na usirudi tena. Sasa weka mikono yako juu ya kichwa chako sasa hivi. Put your hand on top of your head. And as you put your hand on top of your head by faith, the hand of God is on top of your family members. Kama ambavyo umeweka mikono yako juu ya kichwa chako kwa imani, hiyo mikono ipo juu ya ndugu zako. Na kwa mmoja baada ya mwingine utataja jina na utaondoa uovu unaomtesa, utaondoa mapepo unaomtesa. By faith, as you put your hand there, you are representing your family members. You start to mention the name of one by one and remove the problem that are troubling their life. Anza sasa hivi, ondoa giza, ondoa uovu. So right now, pull out all the demons that are working in the family, in your family. Start to mention the name of one by one and remove that evil that's controlling his life, her life. Remove right now. Sasa anza kuondoa uovu wa mmoja baada ya mwingine. Taja jina la ndugu yako na ondoa uovu unaomtesa. Taja jina la ndugu yako na ondoa mapepo yanotesa maisha yake. Kemea sasa hivi, kemea hilo giza, kemea uovu. Kwa imani, kama ambavyo mikono ipo juu ya kichwa chako, mikono ya Mungu ipo juu yao. Anza kutoa sasa hivi by faith. As you put your hand on top of your head, the hand of God is on top of your family members. Pull out right now all the evil. Pull out right now all the problem which are troubling their life. Remove right now. Ondoa, ondoa sasa hivi. Taja jina lake, ondoa ule uovu. Mention his name and remove the problem that is inside his life. Remove right now. Remove all the problem. Sema katika jina la Yesu. Sema we uovu ndani ya maisha ya ndugu zangu, sema kama anavyotoa mikono yangu juu ya kichwa changu, unaondoka, unaachia maisha yao. Sema toka, sema nenda kuzimu na usirudi tena, katika jina la Yesu. Elekeza mikono yako kwenye ubao wa familia. Stretch your hand on the board of family. Elekeza mikono yako sasa hivi. Twende tuombee familia zetu.
Bwana Yesu, tunakuomba uweze kubariki familia zetu. Watu wa Mungu, mwambie Mungu abariki familia yako sasa. Ibariki familia yako, iweke mikononi mwa Mungu sasa hivi. Kama tunavyoshika bango hili, ombea familia yako sasa. Ndio, muombe Mungu, elekeza mikono hapa mbele, mwambie Mungu aibariki familia yako, mwambie Mungu aitembelee familia yako. Bwana Yesu, tunakuomba Baba, bariki familia zetu, bariki nyumba zetu Bwana, weka ulinzi wako, weka nuru yako katika familia zetu Baba, popote pale walipo, uwazingire na malaika zako, uwazingire na nuru yako Bwana Yesu. Usiache familia zetu, usiache nyumba zetu Baba, waponye wale ambao hawana kazi, wapokee kazi Bwana. Wale ambao wanakunywa pombe waache pombe, wawe huru Baba. Wale ambao wamefungwa wakapate kufunguliwa Bwana Yesu, tunakuomba okoa familia zetu Bwana, gusa mioyo yao, warudishe Baba katika mikono yako. Usiruhusu yule muovu akawachukua, usiruhusu Baba uovu ukachukua familia zetu Baba, bali tunakuomba uwachukue mikononi mwako, uwaokoe, uwabadilishe tabia zao, uwabadilishe mienendo yao, waokoe Mungu wangu, wabariki Bwana Yesu. Mungu wangu, tunatangaza ulinzi wako katika familia zetu. Mungu wangu, tunatangaza baraka zako katika familia zetu, na tunaamini wamebarikiwa. Sema, Bwana Yesu, ninatangaza baraka zako katika familia yangu na kuomba uwalinde katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako moyoni, weka mikono yako moyoni. They are in God's hands. They are in God's hands. My family, they are in God's hands. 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 My family, my family, they are in God's hands. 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 My family, they are in God's hands.
If you brought any envelope or if you brought the pictures or the names of your family to put here in the board, lift it up in your hands right now.
Kama umekuja na bahasha yako yoyote unaotimiza leo, na kama umekuja na picha au majina ya familia yako, shika mkononi mwako, inua juu sasa hivi.
Or lift up your right hand and close, keep your eyes closed.
Au inua mkono wako wa kulia juu na funga macho yako.
My God, we present to you these new names that your people are going to put here on the boards, or the new pictures of the family that they are going to put on the boards. I ask you, my God, they should be visited wherever they may be at this very moment, as we are here praying for them, that wherever, maybe they are inside of the bus, they are in the bar holding a cup of beer right now, drinking, or they have daha in the hands, they have a cigarette in the hands. They, my God, are at home right now causing confusion. Visit them and tie up those spirits and set them free. Oh my God, I pray in favor of those who have been faithful to you in the tithe, that you may open the windows and the floodgates of heaven to pour out your blessings upon them as you have promised. We are not asking for something you have not promised to your people. That is why they are lifting up their hands, because it is written that you would bless all the works of the hands. So do it, because it is with these hands that they work. And then, my God, with these hands that they work is that they return to you the first fruits. So the works of the hands must be blessed and must be prosperous. And the people that are being represented by these names written in the paper or the pictures, that you may visit and bless them as well. Make a prayer and ask God to bless all those whom you are going to put To present to Him, and as a faithful tither. You are a faithful tither, so present your life to God. Ask Him to open the windows and the floodgates of heaven and pour out His blessings upon you. Go ahead.
Ndiyo, fanya maombi yako sasa hivi, waombea ndugu zako wote ambao wanawakilisha kwa majina na picha zao, na pia fanya maombi yako kama mtoa zaka, muombe Mungu aweze kubariki maisha yako, aweze kukutimizia ahadi zake juu ya maisha yako. Omba sasa, Mungu wangu, naomba kwa niaba ya watu wako, watendee watu wako, wapatie kilichokuwa bora wao na familia zao. Mungu wangu, wagee maisha bora, mavazi bora, chakula bora, elimu bora wao na familia zao. Na ndio maana Mungu wangu nawakilisha watu wako pamoja na familia zao mikononi mwako, nikiamini kuwa wamebarikiwa katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Mungu wangu, ninaamini baraka zako ziko pamoja na mimi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema asante Bwana Yesu, sema amen. Kwa kama umekuja bahasha yako ya zaka, utaweka kwenye mfuko pale wa sadaka. Umekuja na picha, majina ya familia yako, utakuja utaweka kwenye kikapu, na baadaye sisi wachungaji tutakubandikia pale. Njoo kwa imani, watu wa Mungu. Unaweza ukaja.
Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Twende watu wa Mungu. Uinuliwe, umetenda mema.
Oh, umetenda mema.
Makofi kwa Yesu. Twende.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Wakina mama vigelegele.
Uinuliwe
Makofi watu, twende.
Yesu uinuliwe, umetenda mema. Ah, siwasikii watu wa Mungu, siwasikii. Hebu tuimbe tena niwasikie. Twende. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Siwasikii, twende. Haya, twende sasa. Oh, umetenda mema. Sema
umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda. Makofi kwa Yesu.
Bwana, nimerudi.
Siwasikii watu, tuimbe, twende.
Yesu, nakushukuru, wengine sijui,
Ila mimi Bwana
ninajua Hebu mfundishe mwenzako kucheza hapo.
umeni. Bwana, nimerudi tena.
Ehe.
Twende watu wa Mungu, siwasikii mkiimba.
Yesu,
Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Utukufu kwako na heshima kwako. Umenitenda wema, umenitenda wema,
umenitendea wema. Sema
umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema.
Wakina mama
Amen. You can have a seat, please.
Unaweza ukaketi tafadhali.
Have a seat. If in case you need the tithe envelope, just to wave your hands, the assistants they are going to bring to you there right now.
Kama unahitaji bahasha yako ya zaka, inua mkono wako na mashemasi watakuletea.
We are inviting you to come tomorrow.
Na tunakualika ili uweze kufika kesho.
The Bible says in the book of Esther, I don't know if you still have there, Pastor, to put on the big screen. Esther 9 verse 1.
Kwenye kitabu cha Esther 9 mstari wa kwanza.
That says that on the 12th month, the month we are now in the 12th month, that is the month of Adar, on the 13th day, that will be tomorrow, 13th day of the 12th month, the time came for the king's command and his decree to be executed. It was the day all the Jews was going to be killed.
Inasema hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13 ambayo ni kesho, amri ya mfalme na mbiu yake iliwadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala.
So you know very well, we explained, we showed it to you here. I remember the last time that we had a Friday 13,
Na tulishakuonyeshaga hapa mara mwisho ambayo tulikuwa na ile Ijumaa iliyoangukia tarehe 13,
that people make horror movies
kwamba watu wanatengeneza zile movie za kutisha,
because it's a day and date that many people, evil people, they take to do evil against people's lives.
kwa sababu ni siku ambayo watu waovu wanaichukulia kama ni siku yao ya kutenda uovu kwa watu wengine.
So there was a law
Kwa palikuwa imewekwa sheria
that on the 13th day of the 12th month,
kwamba siku ya 13 ya mwezi wa 12
all the Jewish people was going to be killed.
Wayahudi wote wauawe,
But God was by their side.
lakini Mungu alikuwa upande wao,
And it says there, on the day that the enemies of the Jews had hoped to overpower them, the opposite occurred, in that the Jews themselves overpowered those who hated them.
ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliwachukia.
So it means tomorrow we are going to be together here.
Kwa inamaanisha kesho utakuwepo hapa pamoja.
And you have to invite your neighbor.
Inabidi ualike majirani,
The people that work with you,
watu unaofanya nao kazi,
they have a situation that they even spoke to you about it.
labda kuna hali wanapitia ambayo hata walikushirikisha,
They are about to get divorced.
labda wanakaribia kugawana talaka,
They are about to be sent off from the house
labda wanakaribia kufukuzwa katika nyumba wanazoishi
or to lose the job.
au kupoteza kazi.
So God can change this evil that is about to happen in their lives. God can change it.
Mungu anaweza kubadilisha ule uovu ambao inabidi karibia kutokea katika maisha yao na kuwa kinyume.
And you who are assistants, tomorrow we are going to be here together, but not to pray for empty chairs.
Na mashemasi kesho tutakuwepo hapa pamoja, lakini sio kuja kuombea viti vitupu.
We are going to have evangelism tomorrow.
Tutakuwa na injilisi kesho,
And when you come in the uniform, you are going to go outside to put people inside for us to pray for them.
na utakapokuja utavaa sare yako ya kishemasi, utasimama nje, tutaingiza watu kwenye ibada na kuombea,
And to pray for yourself as well.
na pia kujiombea we mwenyewe.
Pamoja, pamoja. So tomorrow will be this great day, the day of deliverance.
Na kesho itakuwa siku hii kuu kabisa, siku ya ukombozi.
I would like to ask you to prepare your offering there in your hands right now.
Ningependa kukuomba uandae sadaka yako mkononi mwako sasa hivi.
If you'd like to do so,
Kama ungependa kufanya hivyo,
you are going to come forward, you are going to put it in the offering bag.
utaenda kuchukua sadaka yako na kuja hapa mbele kuweka kwenye mfuko wa sadaka.
And we are going to pray for you and the financial life of your family.
Tutaenda kukuombea na maisha ya kifedha ya familia yako.
Amina. So if you'd like, come forward right now, put it in the offering bag, touch on the altar, surrender your life in the hands of Jesus Christ.
Kama una sadaka yako njoo weka kwenye mfuko wa sadaka, na kama hauna utakuja kugusa Biblia hapa madhabahuni ukabidhi maisha yako kwa Mungu.
Stand up, all of you, please.
Simameni wote tafadhali.
And you can come and present your offering right now.
Unaweza kaja na kuwakilisha sadaka yako.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Naomba tusimame wote tuimbe. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Tusimame wote. Unaweza, unaweza, oh, unaweza mwana wa Mungu.
Tuimbe wote watu wa Mungu.
Unaweza, unaweza, unaweza. Tuimbe unaweza Yesu.
Unaweza, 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 unaweza.
Amina. Amina. Lift up your both hands, close your eyes.
Inua mikono yako yote miwili juu, funga macho yako.
Close your eyes.
Funga macho yako. Bwana Yesu, ninakuomba sasa hivi kwa niaba ya watu wako ambao wamekuinulia mikono yao juu. Hii ni mikono ambayo kila siku nashuhudia ikikutolea kilichokuwa bora.
Si kwa sababu hawana cha kufanyia iko wanachokutolea, lakini kwa sababu tumaini lao lipo kwako, sio kwenye kile ambacho amekutolea. Ndio maana Mungu wangu nakuomba usiwaache, bariki kaza mikono yao, fanikisha biashara zao, kazi zao, chochote wanachoweka mkono wao kufanya kikuze maradufu zaidi hata vile wao wanavyofikiria. Watu wa Mungu, naomba Mungu akubariki, mwombe Mungu akuzidishie, mwombe Mungu akushangaze kwa baraka ambazo hata wewe mwenyewe hujatarajia, kwa sababu Mungu wako ni mkubwa. Omba sasa hivi. Mungu wangu nawabariki na waombee watu wako, chochote wanachoomba kutoka kwako watimizie Mungu wangu, kwa sababu tunajua kwako wewe yote yanawezekana. Tunaamini kwamba chochote unachoomba kwa jina lako wewe unafanya, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu tunawabariki na tukiamini watu wako barikiwa. Sema amina.
Have a seat, please.
Unaweza ukaketi.
So we pay close attention here. We all believe in miracles.
Wote tunaamini kwenye miujiza
We believe that God can transform people's lives.
na tunaamini Mungu anao uwezo wa kubadilisha maisha ya watu.
And we are in this campaign.
Na tupo kwenye kampeni
We are repenting ourselves,
kwamba ni sisi wenyewe tunatubu
getting baptized in the water.
na kubatizwa kwenye maji.
Because many of us, unfortunately, we came to the church and we didn't make these procedures.
Na kwa bahati mbaya wengi tumekuja kanisani na tujapitia mtiririko.
But we believe that God can do the same in our family, with our family.
Na tunaamini Mungu ana uwezo wa kufanya vivyo hivyo kwenye familia zetu.
We have been telling you that we don't want only to see our family free from addiction or from sicknesses, from misery or unemployment.
Kama ambavyo tushazungumza tayari, hatutaki tu kuona familia zetu wanapata kazi, wanafanikiwa, wanapona,
We want to see them converted.
lakini tunataka kuona wakiokoka.
We want their souls. We want to win their souls.
Tunataka nafsi zao ziokolewe,
Because we have been praying for them.
kwa sababu tumekuwa tukiombea,
Then some of them suddenly get a job.
na baadhi yao ghafla wanapata kazi,
And you come, you testify, no, I was praying for my son and he got a job.
na wanakuja labda kutoa ushuhuda, nilimwombea mwanangu na mwanangu kapata kazi.
That is good.
Ni kitu chema,
But his soul is still do not belong to God.
lakini bado nafsi yake haimilikiwi na Mungu.
And he gets that salary.
Na anapata ule mshahara,
And he buy beers.
anaenda kununua bia, ananunua sigara.
He buys cigarettes. I don't understand.
Unaelewa vizuri?
They live a life outside there.
Wanaishi maisha tu huko nje.
So you testified that he got a job,
Labda umeshuhudia kwamba akapata kazi,
or that one of your relatives had a cancer or TB or any disease and got healed.
labda unasema kuna ndugu yangu alikuwa na saratani, alikuwa na kifua kikuu na amepona.
That is excellent.
Ni kitu chema kabisa,
But one day they are going to die.
lakini siku moja watakufa.
What about their soul?
Vipi kuhusu nafsi zao?
So that is why I have been inviting you to come on Thursday.
Na ndio maana tumekuwa tukialika muje Alhamisi,
Not only to pray for them to be set free,
sio tu muombe kwamba ndugu zako wapate kuwa huru,
but also for us to win their souls.
lakini pia tuweze kuokoa nafsi zao.
So I would like to invite you to participate on this campaign in favor of your family.
Kwa ningependa kukualika ushiriki hii kampeni kwa niaba ya familia yako.
The same way you are fighting for you to fix your life with God, you are going to do the same for them. For God to touch in their hearts and change their hearts, and they come in the church and then get converted as it happened to you.
Kama vile wewe unavyopambana kwa ajili ya wokovu wa nafsi yako, kutubu, kwamba unakuja kufanya kwa ajili yao ili na wao pia Mungu apate kuwagusa, wapate kubadilika na kumjua Mungu, umtumikie Mungu wewe pamoja na familia yako.
This year, our night vigil, 31st of December,
Na mwaka huu tarehe 31 kwenye mkesha wetu
will be the night vigil with the family.
utakuwa ni mkesha pamoja na familia,
So it means you bringing your family to the presence of God, to the house of God.
kwamba unaileta familia yako kwenye uwepo wa Mungu katika nyumba ya Mungu,
Because otherwise they are going to be at home
La sivyo watakuwa tu nyumbani,
and going to neighbor's house
wataenda katika nyumba za majirani,
and buying things to drink, to eat.
watanunua vitu vya kula, vya kunywa.
And then, as we said, what about their soul?
Na kama ambavyo tushauliza tayari, vipi kuhusu nafsi zao?
The Bible says that Job, we spoke many times about it, he used it to do it to the family.
Kwamba Biblia inasema kwamba Yohana alikuwa anafanya hivyo kwa familia yake, kwa familia yake.
I mean, to his family. Pamoja, pamoja. And if you want to do, you want to participate on this campaign in favor of someone in your family. You want to fight for the soul. You want God to touch in their heart, to make them to repent and turn it to Jesus. Then you are going to take the paper and you have until the night vigil for you to prepare your envelope with the sacrifice and bring in the church.
Kama vile ambavyo tumeongea mara nyingi, kama Ayubu alikuwa anafanya kwa ajili ya familia yake, kwa pia na wewe utachukua ile karatasi ya kampeni, utatandaa dhabihu yako, utafanya hivyo kwa niaba ya familia yako. Nao kuanzia leo mpaka tarehe 31 ya siku ya mkesha kuja kutimiza nadhiri yako kwa niaba ya familia.
And if you want to bring it before, it's not a problem.
Na kama unataka kuleta kabla ya hapo, si shida pia.
I'm just saying that you have this time until the 31st. That's for you to prepare yourself, for you to make this sacrifice in favor of your family.
Lakini tumesema tu kwamba unaweza ukatimiza siku yoyote, lakini mpaka tarehe 31 kwa niaba ya familia yako.
Put here on the table, please, if you would like to take it. Come up here on the altar as if you are coming together with your son, your daughter, your husband, your wife, the one you want to participate for. Come and take the paper, go back to your place, and you are going to prepare your envelope with the sacrifice in favor of your family.
Kwa kama unataka unaweza ukainuka sasa hivi ukapanda madhabahuni ukaja kuchukua karatasi, labda ni kwa ajili ya mwanao, mume wako, mke wako, mtoto wako, ndugu yako, yule mtu ambaye unataka kufanya kwa ajili yake, njoo madhabahuni kwa imani kama unakuja pamoja naye.
You can come right now.
Unaweza ukaja sasa hivi.
Amina, we are going to fight to convert our family, to make them to get converted,
Tutaenda kupambana kwa niaba ya familia zetu ili waweze kuokoka, ili kuokoa nafsi zao.
to win their souls. Not only for them to be set free from their addiction.
Sio tu wawe huru kutoka kwenye ulevi.
And we are going to do for them what we did for ourselves. That's the sacrifice.
Kwa tutafanya kile tulichofanya kwa ajili yetu wenyewe kwa ajili yao ambao ni dhabihu.
Stand up, please, all of you.
Tusimame wote tafadhali.
You who took the paper for your family, lift it up and close your eyes.
Wewe ambao umechukua karatasi kwa niaba ya familia yako, shika mkononi mwako, inua juu sasa hivi.
Oh, my Father, your people, they are decided to fight for the souls of the family as they have been fighting for their own soul. You know, my God, that your people, they repented. They went to the water of baptism. They didn't care of what people would say or think by going again to the water of baptism. And now they want their family to do the same. Maybe they have in the house someone that was baptized in the water, in the church, and left. They no longer come to the church. They want to rescue that soul. They want to take that person back to your kingdom. They want to fight. They are going to participate in favor of that person. They want them back in your house. And I know that they will not fail, because you will make those who has left your house, those whom today they are far from you, to return, my God. And I'm sure that when your people do it, you will show them that you still love the family and they don't want to lose the soul of the family to the devil. So bless all those who are participating in this campaign for the family as well. They want to see their family seated here with them on the 31st of December to praise you, to enter the new year at your presence. And I have no doubt that they, with the fight and by faith, they are going to do it successfully. I ask you in Jesus Christ's name, all of you say amen. Amen. You can have your seat, please.
Unaweza ukaketi tafadhali.
You can have your seat.
Unaweza ukaketi.
We are going to read now here
Na tutaenda kusoma hapa sasa hivi
this message that will bless you in your relationship, your love life, plus.
the way you are going to deal with your family.
Tutaenda kujifunza hapa jinsi gani ya kuenenda kwenye mahusiano yako, ndoa yako na pia familia zetu.
Pamoja, pamoja. Yeah, so this one here is Mama's cough.
Habari.
Yeah, so bow down your head very quickly, please. Holy Spirit, help us to pass this message to your people and to teach them, help them how they have to behave for them to succeed in everything in their love life.
Inamisha kichwa chako.
They are starting a dating, or they are married, or they are dating already. And my God, how to proceed, how to do in a relationship by following your directions, your guidance. We see in the Bible, those who followed all your instructions, they succeeded. Sometimes they had to fight their own flesh. They were angry, they were revolted, they were sad. Their flesh did not want it to forgive. But they had to remove that feeling and obey your words for them to be successful. The same is today in the marriage, in Jesus Christ's name. Say amen. So let us read the first one, Pastor, please. Let's go there. Let us read there.
Tusome wote kwa pamoja. Tunaona vizuri watu wa Mungu? 1, 2, 3 na tusome. Basi Naaman jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Let us take it here to our family,
Ngoja tuchukue hiki kwenye familia zetu, kwenye mahusiano.
to our relationship. I remember very well. I told you about my testimony here. My father was a violent man.
Anakumbuka ashakwambia kwamba siku moja enzi hizo baba yao alikuwa ni mtu ambaye ni mkorofi mno,
And he was a police officer.
na alikuwa ni askari polisi.
All his friends
Marafiki zake wote
used to say good things about him.
walikuwa wanazungumza vitu vyema kuhusiana na yeye, lakini akija nyumbani,
But inside of the house, he had a leper.
alikuwa na ukoma,
Because he was not a good father.
alikuwa si baba mwema,
He was not a good husband.
hakuwa mume mwema.
I don't understand.
Je, unaelewa vizuri?
And then, at that time, we didn't know Jesus Christ.
Na kwa kipindi hicho walikuwa bado hawajamjua Bwana Yesu Kristo,
We didn't know how to deal with that situation.
walikuwa hawajui jinsi gani ya kutenda katika ile hali.
Now, here says about Naaman. Naaman was a commander of the army.
Na hapa inasema kuhusu Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi,
There in the army, he was honorable.
na kule jeshini alikuwa wa kuheshimiwa,
People would exalt him.
watu walikuwa wanamuinua,
He was a good man.
wewe ni mtu mwema.
There in the army.
Lakini kule kazini kwake jeshini,
Says, oh, he was honorable man in the eyes of his master,
na mwenye kuheshimiwa mbele ya macho ya bwana wake,
because he was a hard worker.
alikuwa ni mtendakazi sana,
He was having victories in life,
na alikuwa ameshinda vita nyingi katika maisha, lakini ndani,
but inside. And it is happening today in many families, yes or no?
na inatokea hata siku za leo kwenye familia nyingi.
Not only with the man,
Sio tu kwa wanaume,
sometimes even the woman, the wife, the mother.
wakati mwingine hata wanawake, mke, mama.
There are women that they are respected in the neighborhood or in the family,
Kuna wanawake ambao wanaheshimika pale mtaani kwenye familia,
but with the children in the marriage,
lakini kwa watoto wao au kwenye ndoa yao
she's also a kind of woman who has a leper
kunakuwa ni mwanamke ambaye ana ukoma,
because she does not give the attention the children deserve.
kwa sababu hatoe umakini wale watoto wanaohitaji,
She's not affectionate with the children.
haoneshi upendo kwa watoto.
She's only thinking that the child has to do things in the house,
Kila wakati anafikiria mtoto ndo afanye tu kazi za nyumbani,
Punishment, but does not demonstrate any kind of appreciation.
amwadhibu, lakini haonyeshi kitu chochote ambacho kinaonyesha kama ana shukrani.
But maybe outside she sacrifices for the neighbors,
Pengine nje anawasaidia majirani,
even for other relatives.
hata ndugu wengine,
But maybe in the marriage also she's not a good wife.
pengine hata kwenye ndoa sio mke mzuri,
She's not there for the husband, to support the husband.
hayuko pale kumsaidia mume wake kuwa naye.
So it means before the others, she's well known.
Kwa hiyo inamaanisha kwa watu wengine anaonekana ni mtu sawa,
But before those who need her,
lakini kwa wale ambao wanamuhitaji
she's not the same.
hayuko vile vile,
Huh?
Yeah, so that is it. So let's go to the next one, please.
Twende kwenye ile inayofuata.
The next one.
1, 2, 3, tusome. Na Washami walikuwa vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman.
So now in his house,
Kwa hiyo ndani ya nyumba yake
there was a simple girl.
palikuwa na binti tu wa kawaida,
She was captive
alikuwa ni mateka
and she was just a helper.
na alikuwa ni msaidizi tu katika ile nyumba.
That was in his house. Imagine you, a girl, a simple girl,
Sasa fikiria ni binti tu wa kawaida
in the house of the commander of the army.
ndani ya nyumba ya ujemedari wa jeshi, mtu wa kuheshimiwa.
Honorable. What voice would she have there?
Sasa huyu binti ana sauti gani katika ile nyumba?
No voice at all. No?
hana sauti yoyote.
Yeah. So, when you go to the next one, for you to understand what we want to say,
Tutakwenda kwenye yanayofuata, tutaelewa kile tunachokisema.
let us read the next one.
Tusome inayofuata, 1, 2, 3, tusome. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Do you want to say something? Go.
Yeah, I just want to say something
Mama Askofu anataka kusema kitu kuhusu ule mstari uliopita,
about the previous verse. Because God could have brought
kwa sababu Mungu angeweza kumleta
to Naaman's house someone of the same level,
kwenye nyumba ya Naamani mtu ambaye ana level ile ile,
another commander, or the wife or the daughter of a commander.
mwamuru mwingine au mke au mtoto wa mwamuru,
But God brought a captive.
lakini Mungu akamleta mtumwa,
Someone, as you said, that had no voice.
mtu ambaye kama askofu alivyosema hana sauti,
But that's exactly the one that God wanted to use.
lakini ndio yule yule ambaye Mungu alitaka kumtumia.
Maybe in your house you feel like that.
Pengine nyumbani kwako unahisi kama hivyo,
Who am I to speak about God, about the power of God to my family?
mimi ni nani niongee kuhusu Mungu, kuhusu nguvu ya Mungu kwa familia yangu?
They will not give ears to me.
Hawataweza kunisikiliza.
Who am I to ask God to bless me in my love life?
Mimi ni nani nimwombe Mungu anibariki kwenye maisha yangu ya mahusiano?
I don't think I'll be able, I'll have a chance.
Sidhani kama nitaweza, kama nitapata nafasi.
But God chose the ones who think they are small before the eyes of men
Lakini Mungu aliwachagua wale ambao wanajihisi ni wadogo mbele za macho ya binadamu,
to bring those who think they are big, they are better, they are more beautiful, to shame.
ili kuwaaibisha wale wanaojihisi wao wako juu, wale ni wazuri, kwamba wao wanaweza kila kitu.
The situation of Naaman was the worst.
Hali ya Naamani ilikuwa ni mbaya zaidi.
And maybe in your house you have people like that.
Pengine kwenye nyumba yako kuna watu kama hao,
People who are in a very bad shape.
watu ambao wamefikia hali mbaya zaidi,
And God wants to use you who thinks I'm small.
na Mungu anataka kutumia wewe unajihisi mimi ni mdogo.
But He wants to use you to make a difference in your family.
Anataka kutumia ile yake tofauti kwenye familia yako.
And if you say also, I'm single, I don't find anyone in my love life,
Na ukisema mimi niko peke yangu, sijapata mtu yote kwenye mahusiano,
it is you that God chose to make a difference and to bless you.
ndio wewe Mungu amekuchagua ili ufanye tofauti aweze kukubariki.
But then comes this verse now.
Lakini ndio unakuja sasa huu mstari, inabidi uwe jasiri,
You need to be bold. Because that's how this girl was, né?
kwa sababu ndivyo ambavyo alivyokuwepo huyo binti.
Independent of her position.
Hakujali cheo chake.
We already, when we watch the program of Love School,
Walikuwa wanaangalia kipindi cha shule ya upendo
and they play some testimonies
Na walikuwa wanaweka baadhi ya shuhuda pale.
We already saw people saying that they are like a psychologist.
Washasikia watu wakisema wao ni wanasaikolojia.
I remember this testimony. I don't know if you remember. A woman was a psychologist,
Alikuwa nakumbuka shuhuda moja kwa kuna mwanamke alikuwa mwanasaikolojia
and she used it to help couples
na alikuwa kazi yake kusaidia wanandoa
with problem with the marriage.
ambao wana matatizo kwenye ndoa zao.
And now she saw herself
Na sasa akajiona yeye mwenyewe
having problem in her marriage,
na matatizo kwenye ndoa yake,
applying in her marriage, in her life, all that she was teaching the people inside of her room that she was receiving the people.
na alikuwa amejaribu kufanya yote ambayo anafundisha watu wengine anapokuwa ofisini kwake,
And she didn't succeed.
na kujaribu yote lakini hakufanikiwa.
In the beginning, she was refusing to go to the church.
Mwanzoni alikuwa anakataa kwenda kanisani,
What would she learn in the church?
kwamba kanisani nitajifunza nini?
To make matters worse, she arrived in the church, she found their pastor very young.
Na kufanya hali kuwa mbaya zaidi, alipoamua kwenda kanisani akakutana na mchungaji ambaye ni mdogo.
What can this pastor speak to me?
Kwa huyu mchungaji mdogo mdogo ataniambia nini mimi?
I am a professional.
Mimi nina taaluma yangu.
She started looking, huh? She started looking at her position.
Kwa akaanza kuangalia cheo chake.
How is he going to help me?
Sasa huyu kijana mdogo atanisaidia nini?
Because behind the problems she was having,
Kwa sababu nyuma ya yale matatizo alokuwa nayo palikuwa na roho
there was a spirit that the psychologists, they cannot drive out because they do not use the name of Jesus.
ambao wanasaikolojia hawezi kuondoa ile roho kwa sababu hawalitumii jina la Yesu.
And that was how Naaman was.
Na hivi ndivyo Naaman alivyokuwa.
He had a simple girl inside his house
Alikuwa na binti mdogo ndani ya nyumba yake,
that when she spoke,
ambapo yule binti alipoongea,
and many times they have people inside of the house
na mara nyingi wanakuwa na watu ndani ya nyumba zao,
that can come with a good word, guided, directed by the Holy Spirit,
wanaweza kuwa na neno zuri kabisa, wanaweza kuliongea wakiongozwa na Roho Mtakatifu, lakini wengi wao wanakuwa hawasikilizi hao watu.
but they don't give attention. They prefer to listen to the people outside there.
Wanaona ni bora kusikiliza watu wa nje.
No, because my friend at work
Kwa sababu rafiki yangu anayefanya naye kazi,
have a mother that she is high in high rank position in her job.
rafiki yangu na mama yake mzazi ni mtu mwenye cheo kikubwa kazini kwake,
And I'm going there to talk to her.
na naenda kuzungumza naye
But here the Bible says that God used the lowly things, the small things, the things that are nothing.
kwamba Mungu hutumia vitu ambavyo vimedharauliwa, vitu vya chini ambavyo si kitu.
It's not that.
Yeah, sometimes people say, no, I'm going to see a prophet.
Ni kweli wakati mwingine tunasema naenda kumuona nabii
Oh, I'm going to see a professional.
au naenda kumuona mtaalam,
I'm going to ask the advice of a scholar.
naenda kuomba ushauri wa mfanyakazi mwenzangu.
But God, that's how he works. He used the smaller things of the world to put the others in shame.
Lakini hivi ndivyo Mungu anavyofanya kazi, anatumia vitu vipumbavu vya dunia kuviaibisha vyenye hekima.
Here, the Bible is saying she spoke to the mistress, to the master, to the boss.
Hapa Biblia inasema ameongea na bwana wake.
She could have spoken to someone a bit bigger than her or a bit with a bit more of responsibility,
Hapa inasema kwamba ameongea na bibi yake. Angeweza kuongea na mtu ambaye ana majukumu zaidi.
and tell her, go there and talk to the mistress that if he goes to the prophet, he's going to be healed.
Angeenda kwambia nenda pale ongea na nabii kwamba akienda kwa huyu ataenda kupona.
And remember, this prophet here,
Kumbuka huyu nabii
so even though it's called a prophet, but what was his prophecy?
japokuwa anaitwa nabii, lakini unabii wake ulikuwa ni nini?
Was the word of God.
Ulikuwa ni neno la Mungu.
Was not like, oh, go there and do this and that and that.
Akwambia kwamba nenda pale kafanya hivi na hivi na hivi,
Out of his own imagination.
kutoka kwenye kufikiria kwake yeye mwenyewe.
He was guided by God.
Alikuwa anaongozwa na Mungu
And she had the assurance, if he goes there, he's going to be healed.
na alikuwa na hakika kama akienda ataenda kupata uponyaji.
And that's how we have to be in our faith, with our family, with our love life.
Na ndio inabidi tuwe hivyo hivyo katika imani zetu, kwenye maisha yetu ya mahusiano na familia zetu.
We cannot diminish ourselves.
Tusijishushe sisi wenyewe.
We cannot think, oh no, so and so, I cannot.
Tusifikirie kwamba fulani fulani siwezi.
Ah, no, who am I to one day get married, find someone?
Mimi ni nani siku moja nifunge ndoa nipate mtu kwa ajili yangu?
Oh no, my uncle, my auntie, she's big. I cannot talk to her.
Siwezi, mjomba wangu, shangazi yangu, yeye ni mtu ambaye yuko juu, siwezi kuongea naye.
But maybe she's dying.
Lakini pengine ndani yake anakufa.
Her family is destroyed.
Familia yake imeangamia.
And God has chosen you to go there and tell, go there and talk to God.
Na Mungu amekuchagua wewe uende ukamwambie nenda pale kaongee na Mungu.
Talk to the man of God.
Uende ukamwambie ongea na mwanamume wa Mungu.
With the same boldness that this house girl, né? Because she was like a house girl. She went there and spoke.
Na ujasiri huu kama huyo dada alikuwa ni kama dada wa kazi, alienda pale akaongea.
She didn't look at her position, né?
Hakuangalia cheo chake.
She just went there and spoke by faith.
Alienda akaongea kwa imani.
So we know the story. We have been telling you these days about it.
Na wote tunajua simulizi kwa sababu kwenye kipindi hiki tumekuwa tukisimulia.
He got angry.
Na akakasirika.
In the beginning, he resisted.
Mwanzoni akagoma,
But he went there to talk to the man of God.
lakini mwishoni akaenda kuongea na mwanaume wa Mungu.
And you know, many of you, let me talk principally with the single ones here.
Wengi wenu hasa, ngoja niongee na wale ambao bado hamjafunga ndoa,
When you come to the church or you come to talk to us, sometimes you already come with your mindset done.
kwamba mnakuja kuongea nasi lakini tayari unakuja ushakuwa na majibu yako kichwani,
You know what you want to hear from us.
kwamba unakuja tayari una matarajio kipi unataka kusikia kutoka kwetu.
But we always speak what you didn't want to hear, what you not read to hear about.
Na mara nyingi unapokuja tunakwambia yale ambayo haupo tayari kusikia, kile ambacho haukutarajia utakisikia.
And then it starts those, but
Ndio zinaanza yale maneno lakini kama,
if, and then make questions here, and they're trying to make us to agree with you already have in your mind.
kwamba unatufanya sisi tukubaliane na kile ambacho we mwenyewe unacho kwenye akili yako.
Like Naaman, eh? Naaman wanted the clean water.
Naamani alitaka maji masafi.
He wanted to dip in a nice river, nice place.
Alitaka kuzama kwenye mto mzuri, sehemu safi.
But that was not what he wanted.
Lakini hicho sio ambacho alitaka.
God wanted, it was what he needed to do.
Mungu alimwambia kile alichohitajika kufanya.
He wanted the nice river,
Alitaka mto mzuri,
but he needed the dirty water
lakini alihitaji maji machafu, kujishusha yeye mwenyewe.
to humiliate himself. And the word that God gives to you,
Na neno ambalo Mungu anakuambia,
as you said, the single ones and sometimes even the married ones when they have a problem,
kama askofu alivyosema, watu ambao wako peke yao, wakati mwingine hata waliofunga ndoa,
sometimes it's a word that you don't like,
wakati mwingine kuna maneno ambayo huyapendi,
that did not meet your desires,
ambayo hajakutana na haja yako,
but for sure they met your needs.
lakini kwa hakika yale maneno yamekutana na hitaji lako.
Because after Naaman dipped in the water,
Kwa sababu baada ya Naamani kuzama kwenye maji,
in other words, after obeying, the miracle happened.
baada ya kutii, muujiza ukatokea.
And that's what God wants from us.
Na ndicho ambacho Mungu anataka kwetu.
As it is written here, the next one. Put the next one there. Let's read that one.
Tusome inayofuata. Tuanze 1, 2, 3, tusome. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
I was watching that video we showed you Naaman dipping the water.
Alikuwa akitazama ile video ambayo tushakuonyesha Naamani anajichovya kwenye maji,
And I was thinking,
na alikuwa akifikiri,
his pride was, no, I cannot go inside of this dirty water.
na kiburi chake alikuwa kinamwambia siwezi kuingia kwenye maji machafu.
When he decided to go,
Na alipoamua kuingia kwenye yale maji,
it could be like that. No, go there quickly. Go there inside and come back and go out quickly.
angeweza kusema kama niingia kwenye maji machafu nitaingia haraka haraka nitatoka.
No, God made him to go 7 times.
Lakini Mungu akamfanya azame mara 7.
Do you understand?
Si unaelewa watu wa Mungu?
Really said, go again.
Akamwambia ingia tena.
And here it says, so he went down. It means he had to humble himself. He went down, dipped himself 7 times in that water of the Jordan, According, pay close attention, according to the saying of the man of God.
Na inasema ndipo akashuka. Kwa wengine ilibidi ashuke chini ajinyenyekeze, akajichovya mara 7 katika Yordan, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
The problem is people want to do the way they want.
Shida ni kwamba watu wanataka kufanya vitu kwa njia wanaotaka wao.
And another point that called my attention here,
Na pointi nyingine ambayo imevutia umakini wake,
that it says, and his flesh was restored like the flesh of a little child.
ikasema nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
It's like he was born again.
Ni kama alizaliwa upya.
It could just say his flesh was restored.
Wangeweza tu kusema mwili wake ulifanywa upya, ikawa imeisha hapo.
Period. But God wanted to say like the flesh of a little child.
Lakini Mungu akamalizia hapo kama mwili wa mtoto mchanga.
So it was not just the physical miracle.
Kwa hiyo haukuwa tu muujiza wa kimwili,
There was a spiritual miracle as well.
lakini kuwa kuna muujiza wa kiroho pia.
Though here it's talking about the flesh,
Japokuwa hapa inaongelea kuhusu mwili,
but spiritually speaking,
lakini tukiongelea kiroho
he became like a child.
akawa kama mtoto.
And that's what God wants to do in our lives as well.
Na hicho ambacho Mungu anataka kukifanya maishani mwetu, maisha mapya kwenye familia, kwenye maisha ya mahusiano,
A new life in the family, in the love life, complete restoration.
kufanywa upya moja kwa moja.
But like you said before it happens, we need to go down.
Lakini kabla ili ya kutokea hayo, inabidi twende chini,
We need to go inside the water.
tuingie ndani ya maji.
To do what your flesh does not want you to do.
Ni kufanya kile ambacho mwili wako hautaki kufanya.
Lord, how many times should I forgive my brother?
Bwana, ni mara ngapi inanipasa nimsamehe ndugu yangu?
Lord, how many times should I go down in the water of the Jordan River?
Bwana, ni mara ngapi nizame kwenye maji ya mto Jordan?
7 times.
Mara 7.
How many times I should repent?
Ni mara ngapi nitubu?
So it means your body, your flesh does not want you to do that.
Kwamba mwili wako hautakiwa ufanye hivyo vitu.
But remember, according to the saying of the man of God,
Na nasema sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu, kinyume na mapenzi yake mwenyewe,
against his will, but according to what he learned.
lakini kulingana na kile ambacho amekisikia, amejifunza.
And you know the story, he became free.
Na kama anavyojua simulizi, akawa huru.
Right?
Yes, that is it.
Yeah, so let's see the next one. The last one. Let's see. The next one.
Tuisome ya mwisho.
Let us read there.
Tusome tena moja.
I want to hear you reading. I can't hear. I hear only the pastor. I want to hear you reading together.
Tusome wote kwa nguvu kwa pamoja ya mwisho. 1, 2, 3, tusome.
Naaman, he was the commander of the army of the king of Syria.
Na huyu Naaman alikuwa ndio jemedari mkubwa kabisa wa mfalme wa Shamu.
The God of the king of Syria was not the God of Israel.
Na Mungu wa Washamu hakuwa Mungu wa Israeli.
The God of the commander of the army of Syria, Naaman, was not the God of Israel.
Na Mungu wa jemedari mkuu wa Shamu ambaye ni Naaman haikuwa yule Mungu wa Israeli.
Now he came, because of that young girl, he came to the man of God
Na kwa sababu ya yule binti mdogo akaja kwa mwanaume wa Mungu,
against his own will.
na kinyume na mapenzi yake,
He had to obey what the man of God spoke to him.
na ikabidi atii kile ambacho mtumishi wa Mungu alimwambia.
From that moment on,
Kutoka wakati ule,
the God of the king of Syria was no longer his God.
Mungu wa mfalme wa Shamu hakuwa Mungu wake.
He didn't accept to go back to that kind of life of sacrificing to an old God as he was doing before.
Kwa wengine hakutaka tena kurudi kwenda kufanya dhabihu kwa Mungu yule alikuwa anamfanyia mwanzoni.
At that moment when he offered this offering to the servant,
Na ule wakati ambapo alitoa hii dhabihu kwa mtumishi,
even himself considered himself a servant.
hata yeye mwenyewe alijiona kama mtumishi.
He said, for your servant will no longer offer either burnt offerings or sacrifice to the other gods.
Alisema, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana.
So it means he humbled himself. No?
Inamaanisha alijinyenyekeza.
He recognized God as his only Lord, because he didn't say to God, he said to the Lord.
Alitambua kwamba Bwana ndio bwana wake yeye. Hakusema tu kwa Mungu, alisema kwa Bwana.
So he left behind all his beliefs, all his gods,
Aliacha imani zake zote, miungu yake yote,
and he focused on the God of the, I mean, on the Lord of the man of God.
akamtazamia yule Mungu wa yule mwanamume wa Mungu.
And that is how we have to live our lives as well.
Na ndivyo ambavyo inabidi hata sisi tuishi maisha yetu.
When we present our sacrifice, our offerings to God,
Tunapotoa dhabihu zetu, sadaka zetu kwa Mungu,
more than what we are giving,
zaidi ya kile tunachokitoa,
He wants to see if we consider Him the Lord of our lives.
anataka aone kama sisi tunamuona yeye kama ni Bwana wa maisha yetu.
Maybe you are here, but the advice of the people in the world counts more than the advice of God.
Pengine uko hapa, lakini ule ushauri unaopewa na watu huko ulimwenguni unachukua nafasi kubwa kuliko ule ushauri wa Mungu.
Because as you said, they don't want to hear what the man of God has to say, but what pleases the flesh.
Kama vile askofu alivyosema, hawataki kusikia kile ambacho Mungu anasema, lakini kile kinachowapendeza miili yao.
So what we give, financially speaking, will have no value if we do not consider the word that God has for us.
Tunachotoa tukiongelea kifedha kitakuwa hakina thamani kama tusipotazamia lile neno ambalo Mungu analo kwa ajili yetu.
Pamoja pamoja. Is it clear?
Umeelewa vizuri?
So let's pray right now. Stand up, all of you.
Tusimame tuombe sasa hivi.
Stand up. Close your eyes.
Simama wote, funga macho yako.
Close your eyes.
Put your hands on your heart.
Weka mikono yako moyoni.
Our Lord and our Father, when Naaman came to you, in fact, he didn't come to you when he was found in a terrible situation. A man that was about to die with a disease that was incurable. You chose the smallest in his house, someone that he probably never even spoke with, to tell him, go and speak to the man of God. Be free. He can be free if he speaks to the man of God. And that's what he did. He obeyed. And here, my Father, today we are with people who maybe are living a fake life because they have a leper behind their uniform, their clothes, their position, but because they don't want to give ears to the voice of the man of God. Or maybe they are the smallest in the house and they don't want, or they don't have the faith to speak to those who are in this condition. They are sick, they are dying. Whatever is the condition of these people today, my Father, I ask you that you may heal them today, that you may strengthen them today, that you may give to them the courage that this girl had, or the faith and the obedience of Naaman, who left behind his pride, his pretense, showing to people something that he knew he was not, because he knew he had to be healed. And I believe, my God, if they do that, everything in their family, everything in their love life will be transformed, because they will allow you to do the miracle in their lives. They will humble themselves to hear what you want to tell them. And for sure, the transformation will happen in their lives.
My Father, I know that your people are waiting for this moment of their own prayer because they heard what we said. Now it's with them. They are going to speak in prayer to you what they are going to do with all these informations they received here. And if they obey what we have been passing to them, there is no way for them not to be successful in their love life In their relationship with their family. So make a prayer, talk to God, tell Him what you have in your mind right now to speak to Him. Talk to God right now.
Ongea na Mungu wako sasa hivi, mwambie kile ambacho kipo ndani ya moyo wako, kile ambacho unataka kumwambia. Ongea naye sasa hivi. Omba watu wa Mungu, fanya maombi yako kama vile ambavyo yeye amezungumza na wewe kupitia neno lake. Jinyenyekeze, kuwa tayari kufanya kile ambacho yeye amegusa kwenye moyo wako ukifanye. Labda umekuwa ni mtu ambaye unasikia neno na unasema si lazima iwe kama hivi, mbona mimi nafanyaga hivi na inaenda, kwamba haupo tayari kutii kile ambacho Mungu anakuongoza. Ni mara nyingi Mungu ameongea na wewe kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na mahusiano yako, kuhusiana na wewe na wazazi wako au wewe na watoto wako, lakini umekuwa na kuhisi unajua nini cha kufanya, lakini mwambie Mungu wangu, kuanzia leo nitatii neno lako, nitajinyenyekeza kufanya kile unachoniongoza, niweze kuona matokeo yale yale ambayo Naaman aliyapokea baada ya kunyenyekeza. Mungu wangu, ninaomba kwa ajili ya kanisa lako lote, nikikuomba Mungu wangu uguse mmoja baada ya mwingine, na uwape ujasiri, uwape uwezo wa kushuka, wa kujishusha Mungu wangu na kukutii wewe, kulifata neno lako sawa sawa na mapenzi yako, ili Mungu wangu waweze kuona ukuu wako kama vile Naaman aliweza kuona. Fanya watu wako uone kama na wao wakijinyenyekeza, kama na wao wakijishusha. Baba, onekana katika maisha yao, jionyeshe katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, sema Mungu wangu, ninakuomba unitie nguvu kuweza kuisikia sauti yako na kukutii wewe, ili nipate kukuona katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, hakuna mwingine. Wetu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Na sasa inua mikono yako juu na kwa pamoja tusali ile sala ambayo Bwana Yesu alitufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama nasi tuwasameavyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Amina. Today, the second day of the fast of Daniel.
Leo ni siku ya pili ya mfungo wa Danieli.
Take a Bible tonight to read.
Chukua Biblia yako siku ya leo, soma, itakusaidia.
It's going to help you. Pamoja, pamoja. Have a good night you all. God bless you.
Kuwa na siku mwema wote, Mungu awabariki.
Good night. Kwaherini, Mungu awabariki.
Amina.
Na Ijumaa maombi ya ukombozi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu
Vijana, soma upande huu.
Unaweza.
barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Na magonjwa mbalimbali wataombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na ibada kuu saa 12 jioni. Jumanne ni siku ya uponyaji na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Alhamisi, ibada ya mahusiano, ndoa pamoja na familia. Unaleta picha za familia, nguo za familia ili zipate kuombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Ijumaa, maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Jumamosi, mkutano wa yasiyowezekana, ibada ni saa 1 kamili asubuhi. Na Jumapili, katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza Jumapili ni saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.